Kwa hiyo refa akija hata maji haumpi.
Na yule refari yule. Na mimi nikwambia bwana ndugu yangu mwandishi wa habari, yani refari yule, mimi naomba mechi ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu tukavyochezesha na nani watoto mudi hao. Mimi naomba wanasemaga kwamba marefa kibongo bongo sisi tuamini. Naomba refa waje amcheze, afu achezeshe mpira wa jana ule, kama atakunywa hata maji hapo kwa Mkapa hapo tunamkimbiza. Hata kwenye michuano ya Kafu wampeleke Zanzibar kule. Aje achezeshe mpira ule wa cha kubanga jana ule. Yaani yule refa yule nimekwambia mimi namlaani yule refa yule. Yaani yule refa yule kwanza si ndio maana nimekwambia yule refa yule kwanza hata malaika wenyewe ashamnunia. Yaani yule mimi namlaani hata malaika wenyewe ashamnunia. Yaani yule siku akifa na kufariki unaambia katikati ya mbingu anaanza anachezea makwenzi kwanza, akifika mbinguni kiti cha mwisho. Hii uwezekani ucheze huyu, ushaambiwa fuata sheria 17. Kwa nini unachezesha mpira kwa matakwa ya mtu binafsi? Wewe kisa unamuona rais wa CAF, kisa unamuona rais wa FIFA, kwa sababu unapozungumzia wale viongozi walikuwepo pale, kwa sababu ukiangalia ofisi nyingi za CAF zipo Morocco, zipo Morocco pale. Na ndio maana ukiangalia hata matokeo ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho zinapangwa nchini Morocco. Kwa hiyo pale alishajua, kwa sababu yule ndio muandaaji mashindano yale. Kwa hiyo angetolewa jana ndio angekuwa baki mtazamaji, afu yeye ndo muandaaji. Na ndio maana pale unaambiwa mtoto wa nyumbani hutuzwa. Yaani mpira jana haujafuatwa protocol, bali kilichofanyika jana pale ni kuwaheshimisha tu, lakini kwa mpira Taifa Stars tumebonda. Hakuna cha mchezaji kutoka reli, hakuna cha Barcelona, wote ulimi huu umewatoka mpaka na buruza chini, ulimi ndalo umewatoka jana pale nani pale nchini Morocco pale. Kwa tuambie mpira wa sasa ushabadilika, sio Tanzania unajua Tanzania ile. Na mimi jana ule mpira ulivyokataa ile penalty ulivyokuwa anamshinikiza yule refa, walivyoona anakataa kwenda kwenye VAR, mimi ndo ningekuwa kiongozi wa ule msafara wa Stars, toa timu yote nje, tunaondoka zetu sisi, ili siku nyingine wajifunze. Kwa sababu tunaposema hivyo, kwanza tunapaza sauti na tunapaza sauti kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ligi ya mabingwa inaanza kesho kutwa tu, kwa sababu Mwarabu hawa tunakwenda kukutana nao hawa, ligi ya mabingwa kombe la shirikisho inaenda kuanza kesho kutwa tu. Kwa hawa tukiendelea kuwachekea chekea, watakuwa wanaendelea na mpira cha kubanga cha kubanga. Kwa hiyo inatakiwa siku nyingine penalty kama ile kanyimwa, anakataa kwenda kwenye kuangalia na VAR, toa timu wote tusanuke, ili siku nyingine iwe fundisho kwa vilabu vingine. Kwa sababu
2017 na 27 unasemaje?
2027 kaka, naomba kwanza TFF wamwache Yaani yule refa hiyo tarehe 27 hiyo kwenye mechi ya ligi ya mabingwa
Yule refa asije kabisa. 2027 AFCON.
2027 kwanza mimi sitaki hata muona. Kwanza hata jana yenyewe nitamani wote tende pale pale pum busha. Kwa hiyo haiwezekani. Ah kaka, mimi sitaki hata kumsikia yule kaka. Yule refa wa jana. Yaani jana sio Mtanzania peke yake. Duniani kiujumla ukitoa nchi ya Morocco, wale wa Morocco wenyewe wameshinda lakini wana furaha. Kwa hiyo refa yule wa jana, ni jana mimi nitaka natamani atoke hata jipu, kwa sababu haiwezekani wewe umepewa mamlaka na FIFA. Mwisho wa siku unakwenda kuchukua maelekezo kutoka kwenye nchi husika. Sasa refa yule anajiuliza, alichukua maagizo kutoka kwenye nchi husika ama chama cha mpira miguu nani kafu? Kwa sababu Motsepe alikuwepo, rais wa FIFA alikuwepo, yule nani yule mtoto nani na Mohamed nani yule naye alikuwepo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba viongozi wote jana alikuwepo. Kwa hiyo pale walichokuwa wanafanya ni kwenda kumheshimisha yule nani yule mtoto wa mfalme yule. Sasa unakwenda kumheshimisha timu yenyewe nayo. Ndio maana nimekwambia sasa hivi ukanda wa Waarabu hawa wote sasa hivi ukubwa wao kama pilipili hoho tu. Tunajua pilipili hoho lilivyo kubwa, lakini aliwashi. Ndio Waarabu sasa hivi alivyo. Kwa hiyo Waarabu sasa hivi nitakuwa tusiwaogope. Hata kwenye ligi ya mabingwa huku kombe la shirikisho tukienda kwa kujiamini, Mwarabu tunamfumua ndani nje, hana maajabu yoyote, ila anachokiomba mpira miguu, sheria zake na protocol zifuate. Lakini mpira jana hazikufuatwa sheria, hazikufuatwa protocol. Kila mmoja yani ile fulani anajiongozea anavyotaka kwa matakwa yake, kwa sababu kashachukua pesa kwenye mpesa. Mwisho wa siku anajiongozea tu. Watu wamelalamika pale na mimi na kadi kama ana akili nzuri. Foul zinafanyika, anazinyima, anatunyima. Wewe mikadi huku unaambia vululu vululu mikadi karibu 8, lakini kule kwao anafanya faulo, anapeta, penalty anapeta. Jamani, mpira watu tunaupeleka wapi jamani? Kila mmoja acheze na wachezaji aliokuwa nao. Jana kula cha mchezaji wa Barcelona wala sio Hakim si nani, hakuna. Jana tumewakaba kila kona, kwenye mbovu, kwenye mapupu, naambia Tanzania inang'ana inapepea namna hii. Yaani jana senga kwa mapenzi tu ya refa jana. Tanzania sasa hivi tungekuwa tunasema Tanzania tumemshangaza Mwarabu, Taifa Stars wale robo finali. Lakini jana unaambiwa mpira uchezeka jana kwamba mtoto wa nyumbani hutunzwa. Kwa hiyo niwaombe sasa hivi viongozi, naomba viongozi watatu ama wanne. Nimuombe sana kakaangu nani huyu Engineer Hersi. Yeye ni nani? Ni nani? Ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Wala kina Motsepe yupo hapo, yupo nao wale kila siku wale. Nimuombe kakangu Karia, ni mjumbe kule kafu kule. Nimuombe yule nani yule, huyu Babla, na yeye mwenyewe ni mjumbe kule kafu. Tena engineer juzi amempa cheo kingine, yuko FIFA kule, ni mwanachama. Kwa hiyo niwaombe waandike barua ya malalamiko kwamba mechi ya tarehe 4 Haikutendwa haki, sheria 17 zikufuatwa, protocol zikufuatwa, ikiwezekana ikatwa rufaa, lakini hata kama akikatalia rufaa, lakini itakuwa inafundisho kwa sababu ligi ya mabingwa inaweza kesho kutwa, kombe la shirikisho inaweza kesho kutwa. Kwa hiyo donda ulikuwavyo na ndivyo likuwavyo. Kwa hiyo hawa sio watu wa kuwachekea. Kiukweli jana imeniuma nikiwa kama rais wa wekeke wote Tanzania, na sio mimi tu, Afrika Mashariki mpaka duniani kote kiujumla. Mpira jana tumenyongwa, si ni wana sasa. Watu wanalalamika, wanaambiwa ana mimi na kadi tu. Angalia yule Samatta anaingia dakika 0 kadi. Unajua kwenye mpira miguu ukienda kumgia mchezaji kadi ya njano ushamtoa mchezoni, kwa sababu unajua nikienda kufanya mistake moja tu nyingine kadi nyekundu unakula umeme nje, kwa pale unakosha mtoa mchezoni. Lakini kiukweli mimi silidai benchi la ufundi, simdai Gamondi, si wadai wachezaji. Tena akija airport kama talemka kesho kesho kutwa, nenda kuwapokea Mwalimu Nyerere International kwamba vijana wametuheshimisha kaka. Na jana Mwarabu yule kama tungeingia kwenye miguu ya mtu mzima, Mwarabu alikuwa mgudu ya mbali, kwa sababu ile penalty unajua refa amenyima kwa sababu gani? Penalti imepatikana ilikuwa kama dakika 87. Sasa yule akisema hey, nikiruhusu hii penalti ngoma inakuwa moya moya hii. Mwisho kana hii penalti ngoja niinyime kwa sababu akisawazisha tu hapo anaingia kwenye miguu ya mtu mzima. Mwisho siku Mwarabu na wanaguduliwa mbali, mwisho siku inakuwa aibu kwa wale wa MOROCCO. Ila kiukweli jana tumeubonda mpaka umemwagika, bali ni mapenzi yake refari na Maresmale. Kwa hiyo ni waombe waunde tume wamchunguze refari pamoja na wale malaizmeni wake wale wamechukua pesa kwenye Mpesa. Wale sio bure bure pale kaka kiutanzania. Sasa hivi tumewaka mpaka tumelipuka. Ila jana mimi siwadai kitu chochote kaka. Wewe muulize mtu yoyote kaka. Sasa hivi tuna Tanzania tuna Benz Benz kama lamna Tanzania oye, mambo mengine baadaye.
Shukrani sana.
Bwana haina noma kaka, tunaendelea kupepea tu kama kumbi kumbi.